La kuchangia damu. Tunataka kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wana uhitaji na hii damu. Pasina shaka watu wengi wanahitaji damu na damu za wagonjwa ambazo wanazihitaji tunazo sisi watu wazima. Kwa hiyo tumeamua kama Simba kulipa umuhimu swala hili, na ndio maana tukio la kwanza ndani ya wiki ya Simba ni kuchangia damu.
Mwitikio umekuwa ni wa kiasi gani baada ya kutoa hili tangazo kwamba mtaanza na uchangiaji damu?
Ya mwitikio ni mkubwa, lakini bado tungependa kuona unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kama Simba kwa kushirikiana na mpango wa taifa wa damu salama, yapo malengo ambayo tumejiwekea katika zoezi hili. Tunahitaji kukusanya damu nyingi zaidi, na ili tuweze kufanikiwa hilo lazima tupate ushirikiano mkubwa kutoka kwa wanasimba, lazima tupate support ya kutosha kutoka kwa wanasimba katika maeneo yote. Na hili sio swala la Dar es Salaam peke yake, hili ni swala la kitaifa. Wanasimba katika maeneo yao, katika vijiji vyao, katika mitaa yao, katika matawi yao, wajitahidi kuchangia damu, wajitahidi wajiorganize, wajikusanye, waende wakachangie damu. Hii damu ambayo unayo wewe ina mtu mwingine ipo ambayo anaihitaji.
Kwa wale ambao hawapo maeneo ya Dar es Salaam, kwenye maeneo ya mikoani, system nzima ipoje ya issue nzima hii ya uchangiaji damu?
Kwenye maeneo ya mikoani tumewaachia wenyewe. Simba tayari tuna structure yetu ya kiutawala. Kwenye mkoa tuna kiongozi wa mkoa, kwa maana mwenyekiti, tuna katibu. Kwa hiyo inaweza ikafanyika organization ya kimkoa au ikafanyika ya kiwilaya ama ikafanyika ya tawi. Tumeachia wao waweze kuamua ipi njia sahihi na rahisi na bora kwa upande wao. Kwa hiyo kwenye tawi lenu mnaweza mkaamua mkaenda hospitali mkachangia damu, ama mkoa mkaamua mkachagua sehemu moja mkachangia damu. Ni wao wenyewe ndio ambao watakaoamua wafanye kitu gani.
Simba wamekuwa na utaratibu tofauti sana na timu zingine. Tumeweza kuona wamekuwa na ubunifu tofauti tofauti kama hili tukio ambalo wanarudisha kwa jamii. Hii tunaweza tukasema ina maana gani zaidi kwa Simba?
Sisi ndio wenye nchi na lazima tuwajali wananchi wetu, na wananchi wetu wapo ambao wana uhitaji wa damu, na unapokuwa mwenye nchi lazima uwe mbunifu na kuangalia ni kitu gani utafanya kwa ajili ya kuwasaidia watu wako. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuangalia watu wetu wanaohitaji na kitu gani, wanaohitaji na damu, tunakwenda tunachangia damu. Watu wetu wanaohitaji kiasi gani, kuna vituo vya watoto yatima, tunakwenda kuwapelekea misaada. Kwa hiyo tunaangalia zaidi mahitaji. Simba tumejikita zaidi kwenye kusaidia watu, na kwenye hii wiki ya Simba tunaangalia zaidi ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia watu waweze kunufaika na Simba.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa na changamoto ya kuhofia kutokea kwenye matukio kama haya hapa kwa ajili ya kulinda privacy zao. Wewe kama msemaji wa klabu ya Simba ambaye umetokea hapa kuweza kushiriki na jamii katika hili tukio, una kitu gani cha kuambia zaidi?
Imejaa hiyo eh? Ina hatari. So, ngoja mtaalamu apite hapo. Spidi nzuri. Ndio nimemaliza? Hamna nyingine?
Baada ya miezi 3. Hapa. Anaanza kuanguka kabisa. Hongera.
Asante.
Kwa wale sasa Ahmed ambao
Hao wenye privacy siwezi kuwajibia.
na wale wenye hofu ya kufika hapa na kuhofia labda wanaweza kupata changamoto yote ya kiafya.
Hao sina majibu yao. Wanasemaje swali, wanasemaje? Damu unafanyia vipimo, wanajiridhisha kwamba uko sawa sawa, na baada hapo nakwenda kuchangia damu. Kama afya yako iko madhubuti na wataalamu hapa watajiridhisha uko sawa sawa, ukitolewa damu, ukichangia damu, wala huwezi kuhisi tofauti katika mwili wako.
Yaani hili ni moja ya matukio ambayo yanaanza kuelekea Simba Day. Wanamichezo wanatamani kufahamu itakuwa ni wiki ya namna gani mpaka kufikia kilele husika ambacho itakuwa ni tarehe 6.
Kwanza, kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe la damu, tumeamua kulifanya jambo hili la wiki nzima. Leo Simba Dar es Salaam tumeanzia hapa Karume, lakini Chamazi vile vile kuna eneo watu wanatoa damu.
Lakini tungependa kuona katika matawi wanachama, wanasimba, mashabiki wanajiorganize na wenyewe wanakwenda kuchangia damu. Halikadhalika mikoani wanajiorganize wanakwenda kuchangia damu. Tungependa kuona jambo hili linapata mwitikio wa kitaifa.
Kilichotokea hapa mwitikio huu, kuna wanasimba ambao hawajajitokeza hapa Karume. Unawaambia nini ambao wako nyumbani sasa wanatazama kupitia vyombo vya habari kwa hichi ambacho kinaendelea hapa Karume muda huu?
Ya wanasimba, kama ambavyo nimesema, hili ni jambo la wiki nzima. Inawezekana umeshindwa kuja hapa Karume ambapo sisi tumeandaa, lakini kwenye tawi lenu mkaandaa na mkafanya shughuli yenu ya kuchangia damu. Lengo kuu ni kila mwanasimba aweze kuchangia damu.
Tofauti na tukio hili la uchangiaji damu, kuna tukio jingine lolote tena?
Ndani ya siku ya leo tumeamua uzinduzi wetu tuanze kwa kuchangia damu kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe. Baada hapo matukio yataendelea ya hamasa na matukio mbalimbali ya kurejesha kwa jamii. Kuna kwenda kutembelea watoto yatima, kuna kwenda kutembelea shule ya watu wenye mahitaji maalum, kuna kwenda kutembelea wazee, kuna kwenda kutembelea hospitali. Kwa hiyo ni wiki ambayo imejaa matukio mbalimbali ya kijamii pamoja na matukio ya hamasa. Tukio la hamasa ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 pale katika viwanja vya Buza Kanisani, na matukio mengine ya kijamii yatakuwa yanaendelea kadri siku zinavyozidi kwenda hadi kufika tarehe 6 ya mwezi wa 8.
Neno lako kwa wanasimba ambao wanakutazama hivi sasa nchi nzima.
Hii ni wiki yetu wanasimba, tunapaswa kujimwaya mwaya, tunapaswa kujionyesha kwamba hii ni wiki yetu, tuitawale hii wiki yetu, tufanye vurugu zote za kisheria ndani ya wiki yetu, tutambe tunavyoweza, tuisaidie jamii tutakavyo. Lengo ni kudhihirisha kwamba sisi ni timu kubwa na tuko hapa kwa ajili ya watu.
Asante.
La kuchangia damu, tunataka kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wana uhitaji na hii damu. Pasina shaka watu wengi wanahitaji damu na damu za wagonjwa ambazo wanazihitaji tunazo sisi watu wazima. Kwa hiyo tumeamua kama Simba kulipa umuhimu swala hili, na ndio maana tukio la kwanza ndani ya wiki ya Simba ni kuchangia damu.
Mwitikio umekuwa ni wa kiasi gani baada ya kutoa hili tangazo kwamba mtaanza na uchangiaji damu?
Ya mwitikio ni mkubwa, lakini bado tungependa kuona unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kama Simba kwa kushirikiana na mpango wa taifa wa damu salama, yapo malengo ambayo tumejiwekea katika zoezi hili. Tunahitaji kukusanya damu nyingi zaidi, na ili tuweze kufanikiwa hilo lazima tupate ushirikiano mkubwa kutoka kwa wanasimba, lazima tupate support ya kutosha kutoka kwa wanasimba katika maeneo yote. Na hili sio swala la Dar es Salaam peke yake, hili ni swala la kitaifa. Wanasimba katika maeneo yao, katika vijiji vyao, katika mitaa yao, katika matawi yao, wajitahidi kuchangia damu, wajitahidi wajiorganize, wajikusanye, waende wakachangie damu. Hii damu ambayo unayo wewe.